Ngorongoro yetu.
Naomba nitumie nafasi hii kuendelea kuwapongeza sana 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 wananchi wa Samunge. Haya anasema kuhusu nyie, inawezekana hatuwasemei vizuri. Kwa namna mnavyojitoa kwa ajili ya maendeleo, mimi sidhani tena kama nyie ni watu wa kufananishwa na sijui na mkoa wa Arusha. Mimi nazunguka Tanzania nzima. Nafikiri kwa miaka 4 ambayo nimekuwa serikalini, inawezekana nimeenda wilaya zaidi ya 160. Sijawahi, nitaendelea kusema kila wakati, sijawahi kukutana na watu kama Wasamunge. Nyie ni watu wa ajabu, ni watu ambao yani ni kama kila mtu angekuwa hivi tungekuwa mbali sana kimaendeleo. Ni watu ambao mnajitoa, ni watu ambao mna ushirikiano. Imekuwa hii miaka 4 imekuwa rahisi kufanya kazi na nyie kwa sababu nyie mnajituma. Wamepata shilingi milioni 50. Milioni madarasa 6 kawaida tunatoa shilingi 120 na haitoshi. Nikamwambia watu hawa, ukiona madarasa yote sisi tumetoa fedha wakati yameshafika kwenye gebo. Hakuna sehemu nyingine Tanzania ambayo watu wanajenga hivi. Lakini nikamwambia tuendeni kwenye VETA. Hata kama ningekuwa nataka nijenge VETA hii sehemu nyingine, kwa sababu na mimi nakata, mimi natoka kata ya Kesho. Lakini nimekuta haya majengo, waheshimiwa madiwani, yako kwenye ngazi ya lenta. Wamejenga yote wao kwa mikono bila senti ya serikali. Shilingi milioni 400 ambayo imetolewa kwa ajili ya kituo cha afya, wao wameona hatutaki tuishie kwenye majengo 4, wanajenga majengo 8. Yaani kimsingi ukiwa kama kiongozi, ukiwa na shilingi 1, ukiamua uchague kati ya mtu ambaye amemaliza kazi nusu na yule ambaye hajafikiria hata kuanza, unampa nani? Lazima tuongee. Mimi niko tayari kuendelea kubeba lawama kwa ajili ya watu wa Samunge kwa sababu nataka tuendelee kuonyesha mfano. Tunataka wananchi wa Ngorongoro waige mfano. Nashukuru kwamba kwa baadhi ya viongozi ambao wamefika hapa wameanza kuchukua uzoefu huu na wamepeleka kwenye kata zao. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ni mmoja wao. Tulipokuja Samunge mara ya kwanza anasema sasa inakuwaje mbona? Sasa naye sasa hivi Arash anajenga kituo cha afya. Amepata shilingi milioni 100, lakini yeye anataka kupaua mpaka majengo 3, lakini mpaka kufikia kiwango cha kuweka 4, lakini vile vile kuweka mpaka grills. Ni hatua kubwa, wameiga mfano. Lakini kesho naenda Sale kwa sababu wananchi wamenipigia, wamechanga shilingi milioni 70 cash, na bado wanaweka nguvu zao, wanajenga kituo cha afya. Ingekuwa kila kata wanafanya hivi, kazi yangu kama kiongozi imekuwa rahisi. Mimi nilichaguliwa kwa ajili ya kuleta tofauti katika maisha ya watu. Inakuwa rahisi kama wananchi wanaweka nguvu katika kusaidia kuleta tofauti hiyo. Samunge yenyewe imefanya hivyo. Kwa hiyo wananchi wangu, naendelea kuwashukuru sana kwa sababu mmeendelea kutuonyesha mfano mzuri, na mimi kama kiongozi wenu nitaendelea kushirikiana na nyie. Bado kuna mengi ambayo tutayafanya. Bado tuna changamoto ambazo zipo. Changamoto haziishi, lakini ukweli wa mambo ni kwamba miaka 4 hii imekuwa ni miaka kwa kweli ya ushirikiano mzuri na tumeona tofauti kubwa. Msaidizi namba 1 wa mbunge katika kata ni mtu anaitwa diwani. Lazima niseme bila kupepesa macho, diwani wenu ni diwani wa mfano. Kila saa anafikiria maendeleo. Nikikufungulia simu zangu hapa, kama kuna message 1800 ni za kwake. Mpaka mara nyingine namwambia wewe, mbona huna shukurani? Huyo hapa huyo anacheka kwa sababu mara nyingine Anafuatilia. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, nitaendelea kukuunga mkono na ningeomba sana wananchi hawa wenyewe tayari ni mashahidi, kwa sababu sio kwamba hawakuaga na nguvu, sio kwamba nguvu zao ndio zimeanza kuwepo miaka hii minne, zilikuwepo tu, lakini shida ilikuwa ni nani anaweza akajenga hamasa kama aina ya hamasa ambayo umeijenga. Mimi mara nyingi nimekupita huko milimani na vijana wapo wanakusanya mawe, watu wanashangaa, watu usiku watu wanachonga mawe na hakuna mtu ambaye anawalipa. Hiyo mifano haipatikani, ni hamasa ambayo umejenga, ukajenga hamasa kwa wananchi ambao ni wasikivu na ambao wanapenda maendeleo na wanapenda kuleta tofauti katika maisha yao. Sio kwamba wananchi wa Samunge ni matajiri kuliko wananchi wengine wa Ngorongoro, lakini wana kiu ya kubadilisha maisha yao yawe mazuri. Wananchi wangu,